Ni zawadi yako umeshushiwa.
Tena hapana chezea.
Mwandani wako kabisa. Yani mahaba yakinogewa lolote unaweza ukasema.
Mahaba ni uwe.
Na ndio maana unaweza ukaahidi hata gari, we mwenyewe baskeli na kushinda.
Na ndio maana nakwambia msishangae sana kuona mimi napendwa. Ni jambo la kawaida sana tu mbona.
Tena. Tuachieni.
Tena.
Sisi ni wawili tu tunapendana humu ndani.
Tena.
We watatu unataka nini ndugu yangu?
Na nishakupasisha mpenzi wangu mzuri, nimekupasisha. Unajua nikishakupasisha mie tu hata watu waseme mimi sijali.
Wenye wengi we nyota yako inang'ara.
Umeona eh?
Kwa uzuri umewazidi.
Sina habari.
Kabisa kabisa, wawili wakipendana ana nafasi.
Adui hana nafasi.
Tupa kule adui.
Ah, potezea.
Wapi mkono wa dhahabu? Leo umepiga vitu. Unaniona?
Na unakonekwa.
Hatari kweli kweli.
Hatari hivyo
Jamani, sisi tunawakaribisha sana kwenye chapuo la leo la siku ya 4 ndani ya wiki, siku nzuri kabisa ya Alhamisi ya Januari 22, 2026. Mwezi unakwenda zake huo ndugu yangu. Ingawaje mwezi huu tunasema mwezi hauna sikukuu, mwezi mrefu kweli kweli,
kabisa.
Mwezi wa kibabe,
Sema tu mwezi mgumu.
mwezi mgumu.
mwezi mgumu wa Januari.
Mwezi watu wanakuwekea bati, watu hawacheki na wewe.
Yaani huu mwezi wenye madeni unaambia mwanangu, hebu niache ndugu yangu. Wewe lolote amua tu. Kwa sababu huu mwezi una vitu vingi.
Sana.
Huu mwezi katika upande wetu ndo takwimu zinapangwa hapo, hesabu
Ndio.
Umeona Kabisa.
zinaanza hapo.
Ndio.
Huu mwezi watoto na walimu nao pia usipopeleka ada tena kama unadaiwa za mwaka jana, kivumbi mwezi huu.
Kivumbi.
Kwa hiyo upige upigavyo.
Huu ndo hii Januari kweli.
Huu mwezi Januari 12.
Mwezi dume.
Huu mwezi achana nao.
Hatari
Mimi naambia kabisa wale wanaodai mwezi wasinifuate. Mwezi mgumu.
Na mwezi huu walimu ndio wanapopata nafasi ya kuzungumza, hata kama unasema mwalimu huyo mpole, lakini miezi yote 11. Ila mwezi huu
Kwa sababu ukiangalia huku nyuma huku hakuna kitu ambacho alichopata. Skuli imefungwa mwezi mzima, alafu imefunguliwa na kuja kumletea tena story mtoto sijui achukua mwanao.
Alafu wengine ndio wapya unaletewa hapo, alafu unaanza longolongo.
Sasa hapo wapi? Na kwa alhamdulillah wengine tunajaliwa tunazaa si haba.
Mashallah, alhamdulillah.
Mashallah.
Mkizungumzia huu mwezi wa Januari
Umeiva wa 6 7. Sasa ukienda kule kama skuli za kulipia tena uziweke tu.
nimekumbana na katuni moja. Anasema katuni rafiki na rafiki yake ameenda kulazimishwa kununua paka. Rafiki yangu, huu mwezi mgumu, mwezi wa Januari, nimekuja kukuzia paka. Akamwambia mimi sihitaji paka, maana umu mwangu panya sina. Akamwambia au panya pia nitakuletea.
Aka
Hiyo yote kuthibitisha kwa huu mwezi wa Januari
yani ili mradi mpaka
Ili mradi
Yaani mpaka hana
amuuze tu.
anunue.
cha kuuza akaamua kuuza paka wake. Anaenda kufanya biashara ya kuuza paka, anaambiwa mimi sihitaji paka, panya sina.
Yaani usikose sababu. Hiyo inaitwa usikose sababu.
Akamwambia panya pia nitakuletea.
Nitakuletea.
Nitakuletea kama sababu panya.
Manake we ununue paka tu, panya free.
Ndio.
Hatari jamani.
Mambo mazito.
Oh, mwezi hatari kweli kweli, tusidaiane huu.
Na kwa nini umesema hivyo leo umechokoza kitu gani kimekukuta kikubwa?
Nani?
We.
Cha nini?
Hapana.
Maana tumeanza toka mwezi wa mwanzo Januari tarehe 1 mpaka uje kusema leo mwezi huu mgumu, kimekukuta nini?
Ni mwezi tu.
Siku
Hapana.
Unajua nini
Kuna
hazifanani.
DJ? Unajua kilichomfanya aseme, mimi namsemea. Na kama kweli atasema na kama sio kweli, kuona huu mwezi unaelekea ukingoni.
Alafu una kitu.
Leo tarehe 22. Kwa hiyo anajipa hope, anajipa moyo, huu mwezi unaenda zake.
Kabisa, unanipa matumaini kidogo.
Kwani tushafika mwisho tena hapo?
Ushafika mwisho bado?
Tarehe 22 hapo kesho kutwa hapo tunacheka.
We, 22 ndo kwanza. Bado siku 9 hizo. Tuna 31 hii.
Hazijamaliza.
Na naikumbuka Disemba mishahara ilitokea mwanzoni pia kutokana na ile sikukuu za Christmas.
Tena, we mwache tu. Kuna sikukuu Christmas, kuna mwaka mpya, kuna ne
Tena umeuona huo?
Kwa hiyo tafuta vuta.
Kweli.
Mimi najua watu wa fedha watafanya maarifa. Hii serikali yetu hii.
Jamani.
Nashukuru alhamdulillah.
Mapema sana.
Maana na za machapuo hapo.
Ati.
Alhamdulillah wataweka tu.
Watoto wao
Msiwaze kwa sababu huu mwezi wanaujua na hata na kwa hiyo ili kupunguza makali si haba na kule kidogo tulichukua tarehe 14 kabisa. Mnifahamu?
Mapema mapema.
Kwa hiyo angalau kidogo unajua hofu.
Maana sasa hivi kiukweli, yani kwa sasa hivi
Umekuwa mkopo tena na kujikopesha humo humo.
Basi
hamna kitu.
Weupe.
chapuo.
Maneno ya watu sina
Una kitu?
Mweupe.
mia.
Nakupeleka sehemu.
Utanipeleka sehemu kwamba nikafanya nini?
Au ukienda kule unapewa.
Nikienda tu.
Mkopo kausha damu.
Wenyewe kausha damu.
Hiyo nilonayo hainitoshi.
200,000 wiki moja 300,000.
Hiyo nilonayo hainitoshi. Hiyo damu nilonayo hainitoshi.
Unatatua matatizo yako.
Hapana mimi. Natatua nazidisha.
Ndio hapo sasa.
Dida hapo unatatua.
Mara VTV vinakuja kubeba.
Manake hapo mawazo unawaza.
KTV chenyewe hicho.
Kimekumbwa.
Mara kikabati kile.
Twende.
Aka kistuli hicho.
Una king'amuzi chako cha baiti kinakuja kuchukuliwa, raha unazipata
Baiti ile mimi
Huna kijiko cha
wapi?
we subutu.
gesi haya.
Kuna mambo mengine ya kujitakia. Kupika unaenda kupeleka kisufuria chako kwa jirani, gesi yako ile wamebeba. Wapi?
Imeyoyomea.
Jamani, haya sisi tunawakaribisha sana. Ndio kawaida yetu wanachapuo, lazima tuchapuzane asubuhi asubuhi, tukumbushane kuhusiana na mambo fulani. Mwezi huu si kwetu tu, hata wengine wanaojua kwamba huu mwezi ni umenyooka sana huu. Masafa yake ni marefu.
Mwezi dume.
Mwezi dume. Karibu karibie, dakika ni ya 21 toka ilipotimia saa 4 kamili za asubuhi. Tupo watu wanne kama milioni 4 hapa. Tunafanya yetu kwa raha zetu, tukiongozwa pia na bouncer wetu hapa DJ Father, umemwona eh? Akiwepo mlangoni anakwambia ukitaka ndio nikitaka, yani yeye ndo anasema nikitaka utapita, lakini nisipotaka hata ufanyeje hapa upite hapa. Analinda wanawake watatu washoka humu ndani.
Utakaa uangalie kwenye television na kutusikiliza.
Kabisa. Basi.
Kabisa. Na tunapatikana pia kupitia mitandao ya kijamii YouTube, tunapatikana duniani kote huko. Unaweza ukatupata vizuri kabisa.
Nimetaja hiyo YouTube. YouTube.
Yeah.
Yaani kaipatia.
Father, hebu ni
Mbwembwe muhimu.
Lazima.
Bado zile olnoni.
Ukisema YouTube Kiswahili, YouTube.
Unitietie kidogo hapo olnoni.
Father ameanza
Lazima ulimi upe mashaka kidogo.
Unaanza kuchangamka.
mapema mapema, ameanza kuchangamka.
Na leo humu lazima kuchangamke kweli kweli.
Maana wengine kizungu chao ndo hiyo hiyo tu. Olnoni.
Yes, yes, yes.
Yes, yes. Ongea tu Kiswahili, shida nini?
Shida. Ndo hapo.
Ononi. Haya, spidi zetu si kama kawaida, 120 tupo hapa barabarani, tumeingia uwanjani, tumefika, lakini hata nyumbani kwako sisi tupo. Weka kigoda tukae tuzungumze na wewe kama kawaida yetu. Mikasa Uswahilini, tutakuja kuzungumza nini leo? Tupo na wewe hadi pale saa 6 kamili za mchana, takwambia bye bye. Mimi naitwa Amina binti Mchezo, nakwambia karibu karibie, lakini kama kawaida baiti sio ya kukosa. Hivi sasa kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea.
Ndio.
Kiukweli unakosa raha na unakosa utamu na unakosa burudani kupitia kingamuzi chako cha Bite, shilingi 65,000 za Kitanzania, 10,000 tu kwa mwezi, lakini mwezi mmoja bure pale ambapo unanunua kingamuzi chako.
Kabisa.
Fika katika ofisi zetu zilizopo maeneo ya mtaa wa Raha Leo, mtaa wa kujidai, mtaa wenye historia yake, mtaa wenye mambo yake mjini.
Wenye raha zake.
Kabisa.
Ukizungumza mitaa ya mjini, basi unapata mtaa wa Raha Leo. Sasa Baiti wapo pale
Hata Mkele kwa Mtipura pale mjini ba.
kabisa, lakini
Hiyo inaitwa mtu kwao.
Chapuo. Kuna tangazo hapo la mashindano ya Qur'ani.
Mkataa kwao mtumwa.
Hebu niweke standby. Nikikwambia tu ngwenje kuna kitu nataka nizungumze. Twende Dida.
Sawa, nitakuwekea hapa. Twenzetu.
Ni Alhamis ikiwa leo chapuo, tupo siku ya 4. Sisi tunaendelea kukuchapua na dakika zetu ni zile zile 120. Mimi ni DIDM mamake Hassan, Hadija Hassan, ni kukaribishe pia kwa namna nyingine. Naamini utafurahi na sisi, utaelimika na sisi. Mimi nikwambie dakika ni 120. Humu utafurahi mengi, utayasikia humu. Watu tumejiandaa kama kawaida yetu, na kila siku tukiamka sisi tuna mapya. Mimi nikwambie karibu.
Mimi niseme kwamba huwezi kuizungumzia baiti bila ya kuwazungumzia wale mafundi wetu.
Au bila kushiba. Maana bite ile mpaka ushibe.
Chomekea huyu.
Maana yake kuna mafundi wetu, yani mafundi wako vizuri sana, zile antena wakiziona tu zinakaa sawa wenyewe.
Hatari.
Fundi Abdul Basit Hamade aka Chapa Mswati. Yani yuko vizuri sana sana.
Asante fundi.
Tuna fundi Abubakar. Lakini sana tunamtumia huyu fundi Chapa kwa sababu yeye ndo kazi yake sana.
Anachapa.
Abubakar yupo katika huduma kwa wateja, fundi Elias, fundi Ameri, lakini Chapa Mswati ndo kazi yake muhimu sana. Wengine watapata Abdul Basit, Abdul Basit
Anaitwa Chapa Mswaki.
Chapa mswati, sio mswaki.
aka Chapa.
Mswati.
Sio mswaki.
Sikia mswaki.
Lakini kwa zaidi unaweza kutupigia simu kupitia 0772311311 kwa mawasiliano zaidi. Antena zipo pale, kama antena yako imeharibika, waya wako umeharibika, tunauza. Kama kuna remote watoto wameiharibu, tunauza remote pale. Na mwisho wa mwezi kama alivyosema Amina ni 10,000 tu za Kitanzania. Hatuna bei ya kodi sisi.
Na hapo kwenye remote hapo umezungumza pointi, watoto wanang'ang'aniana hizo.
Zinaekwa juu hizo DJ.
Mara inaekwa inafichwa.
Mimi unajua kama nimeshtuka hivi.
Huyu mtu anaweka katuni kwenye mwanangu mimi anaweka katuni alafu ile remote aenda kuificha kakake asiione.
Ili isibadilishwe station.
Ili sibadilishe.
Ndio.
Na watoto wengine
Umenifahamu? Na kingamuzi mimi nimekeka juu kwa sababu watoto wakipati.
Na watoto wengine sasa hiyo remote wao wale wadogo wadogo wao piga tu na ukuta. Vitu vimechawanyika.
Hao ndo wazuri kwa sababu utapata kununua kila siku.
Remote ni muhimu sana kuificha bwana. Lakini asije akakukuta kama yangu mimi. Maana yake mimi remote nilikuja kuificha juu ambapo mimi sipatii vizuri. Mwisho wa siku mimi mwenyewe ndio nimekuja kuivunja.
Bwana.
Maana yake ninaichukua, ninaipachua, nimeivunja, nimemkimbiza mtoto, badala yake mimi ndio nilioiharibu. Mimi naitwa Shahamadi, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Endelea kusikiliza Chapuo ama kuangalia Chapuo hadi saa 6.
Leo tunapangwa kwenye baiti tu.
Leo tunakupangeni kwenye baiti tu.
Mama samani nibonyezee hilo tangazo.
Basi mama samani nikajua labda tuna mgeni. Mama kusudia mimi.
Hapa tekniki ya kuanzia
Basi haya tuwezetu. Kitu hiki hapa.
Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC ikishirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar inakuletea mashindano ya kuhifadhi Quran duniani siku ya Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 3 2026 katika kiwanja cha New Amaan Complex kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Nchi 12 zitashiriki mashindano hayo ikiwemo Marekani, Tunisia, Komoro, Uingereza, Urusi, Afrika Kusini, Oman, Brazil, Nigeria, Australia, Tanzania bara na wenyeji Zanzibar. Mgeni rasmi katika mashindano haya anatarajiwa kuwa Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Haya ni mashindano ya kuhifadhi Quran ya dunia. Usikubali kukosa. Karibu New Amaan Complex. Wabillahi tawfik.
Tunaanzia hapo.
Tunaanzia hapo. Kabla sijajitambulisha, umelisikia vizuri hilo tangazo.
Nisikia vizuri.
Mashindano ya dunia makubwa, umenifahamu, ambayo mwaka jana alifanyika, na mwaka huu yanafanyika, lakini mara hii ya dunia nchi 12
Ya Qur'an makubwa.
Ndio.
Kiwemo Marekani.
ikiwemo Marekani. Sikia wanaongea kizungu tu kule, wapo hifadhi Qur'ani kule
Anapiga wako vizuri sana.
Kabisa sana.
Sana.
Kuna kasida za kizungu kule achana nazo. Umenifahamu eh? Kwa hiyo ni jambo ambalo linataka maandalizi mapema. Kwa hiyo Amina, mchezo kama uliuacha msahafu, uliacha kupitia Qur'ani, umenifahamu bwana, ni wakati sasa kuweza kujiandaa kuweza kuelekea kwa katika mashindano.
Kabisa. Sijaacha, sijaacha mpaka leo. Mashindano.
Mashindano.
Na hii sio kwa ajili ya wale ambao pengine wanaojua tu kusoma Qur'ani, hata sisi kidogo tuliopata pata, umenifahamu? Kwa sababu kama mimi kidogo hapa kidogo alhamdulillah.
Mashallah.
Niko vizuri, sema tu leo tupo kwenye chapuo. Tukiingia kwenye mwezi ule mtukufu wa Ramadhani ndo utanijua kama hapa dini ipo. Hii ya chuoni iko fresh kabisa.
Kama Qur'ani ipo. Uko vizuri.
Umenifahamu? Kwa hiyo ni jambo ambalo limeshirikiana na taasisi tatu.
Ndio.
Taasisi ya kwanza ni ZBC yenyewe.
Kabisa, salute.
Ndio sisi hapa. Kwa hiyo hili la kwetu na ZBC wote ni la kwetu.
La kwetu.
Kweli.
Usije ukashangaa ukaja kunikuta pale DJ Faza na mimi nimo pale kwenye kuhifadhi hata kajuzuu tu. Umenifahamu eh? Ukaanza kushangaa DJ Faza na DJ tena.
Ndio.
Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Kweli.
Umenifahamu? Lakini tufike wakati tuanze maandalizi mapema.
Ndio.
Lakini jambo la pili, taasisi ya Mufti, umenifahamu eh?
Ndio.
Wameshirikiana. Tukiangalia taasisi ya nani wale imetajwa hapo, utalii ndo nini? Taasisi ya utalii vipi?
Taasisi ya utalii vipi?
Dida, hebu tusaidiane bwana.
Wizara ya Utalii.
Wizara ya
Wizara ya Utalii.
Wizara ya Utalii.
umenifahamu, nayo pia ndo imeshiriki hapo. Lakini licha ya hiyo sasa mashindano, hiyo siku ya uzinduzi mimi nilikuwepo.
Nyuma yake sasa kuna futarisho. Nyuma yake kuna, mbona tupo kimya kimya?
Na hiyo ndio liko kwa unakuja.
Mbona tupo kimya kimya nini nano?
Yaani tulikuwa tunaenda hapo kwenye futarisho hapo ndio tunakusikiliza kwa
Si,
Huyu kaniacha mkavu mkavu sasa.
makini.
hapana.
Haya twende.
Hapo fresh.
Twezetu.
Kwa hiyo tupo kwenye futarisho.
Mimi nilikuwa najua unazungumzia jambo nani hapa. Ndio maana nikaona siwezi.
Umenifahamu? Hamna shida, tupo kwenye futarisho.
Tukasema tunyamaze kimya.
Kwa hiyo kwenye futarisho hapo ndio watu wengi sasa hivi tunaisubiri. Nikufafanulie, ni futarisho mara hii haitokuwa futarisho ile ambayo Dido umepika vipopoo sijui nani na nani. Inataka kuvunja rekodi Zanzibar. Futarisho kama wenzetu unajua kule Omani sijui wapi wanafutari barabarani.
Ndio.
Mm.
Umenifahamu? Kwa hiyo
Tarisho ya kimataifa inaitwa.
taasisi mbalimbali zile ambazo zinafutarisha, amina mchezo unaenda kuchukua chochote kule kwa ajili ya kufutarisha nini? Umenifahamu? Mara hii taasisi zinakaribishwa ZBC zije, umenifahamu, ziandike zile takwimu zao, watashirikiana ZBC, watapewa sehemu yao pale, kama kutoka Kisonge mpaka Jang'ombe bwana, hii sehemu yote ya kwangu mimi. Umenifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo siku mimi naenda kuitafuta kanzu maalum. Niweke kumbukumbu.
Ndio. Muhimu sana.
Kanzu maalum, unanitizama?
Muhimu sana.
Nisikuangalie kwani? Na nisipokuangalia unaambia usikuangalie.
Umenifahamu? Kanzu maalum kwa ajili ya siku hiyo ufutarisho. Kutafungwa kuanzia Kariakoo mpaka hapa maeneo ya Kisonge hapa. Mgeni rasmi sijamjua mpaka sasa hivi.
Lakini mengi ushajua.
Lakini kwenye mashindano tumemsikia hapo Alhaji Dr.
Hussein Ali Mwinyi,
Hussein Ali
Ali
Ali Mwinyi.
Mwinyi.
rais wetu.
Mwinyi, rais wa Zanzibar.
Kwa hiyo tusubiri kwa hapa.
Kwa hiyo tujiandae kwenye mashindano, tujiandae kwenye iftari ya pamoja. Yote ni maandalizi hayo.
Sio tukakimbiana sasa.
Kwenye nini sasa?
Hiyo futari.
Tukimbiane kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Unajua tena mimi na mchezo maana kuja na mautupoti.
Jitambulishe ba.
Nalo neno
Jitambulishe.
Anakuja na mautupoti pale.
Tena si ndo utamsaidia kumbebea?
akaja akaeka daku siku ya pili.
Daku hapo tena kina mkobe wa mnyonge Abdalla Musa hapo anapiga budget hapo, mtu ana kifriji tu. Hakuna hiyo.
Mpaka Ramadhani inaisha.
Hiyo ni buffet. Unatia saizi yako, unakwenda unakula, hujashiba unarudi tena.
Lakini hamna kubeba.
Hakuna hiyo. Sijui, inawezekana pengine watu wakaruhusiwa kubeba.
Haya, tujitambulishe basi.
Mimi watu wananijua bwana.
Kwa hiyo haina haja.
Haina haja. Mimi leo sitaki kutambulishwa. Watu washanijua.
Kwa leo ndio umeamua hivyo.
Leo kweli.
Haya, twenzetu katika mada.
Leo ameamua hivyo.
Tunaelekea kumaliza mwaka mzima wa chapuo. Bado watu wanijui tu. Sitaki.
Haya basi nakuaga usiokawaaga.
Pote la bondeni.
Jamani, ni DJ Father huyo, hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kima haji mjini bila mtu.
Nilijua tu utanitambulisha.
Hilo ndo nalolitaka.
Nilijua tu. Leo nimeanza na almarhumu Omar Kopa. Burudani anakuambia tuko Beneti.
Mimi na yeye sambamba.
Ni vitu ambavyo ukivisikia hivi nafsi kidogo inaburudika hivi.
Sana.
Haya bwana, tuwezetu kwenye mikasa Uswahilini, na leo hii tuna jambo hapo tunataka tulizungumze taratibu, mdogo mdogo, mwisho wa siku tutaelewana tu sisi.
Kunani? Kunani leo?
Jana tulizungumza kwenye usafiri wa daladala kwenye masuala ya salamu.
Ndio. Ndio.
Lakini leo acha sawa, usirudishe nani hapa.
Sio lazima.
Asifufue makaburi.
Wewe si unaogopa chuma ulete? Wewe acha tu. Chuma ulete akikupiga ukope tu umekwisha. Kwa hiyo sasa leo hapa tunakuja na mambo mengine.
Sijakwisha na mimi akinipiga ukope na mimi namwangalia kwa jicho.
Like
Aya, nagongana kati hapo.
Kwa hiyo mnapigana.
Niko vizuri tu mimi.
Haya bwana. Na najua uko vizuri. Kwa hiyo jamani, leo tunaingia mule mule. Yaani tunazunguka mule mule. Kwenye daladala zetu, kwenye usafiri wetu wa barabarani, wanaotumia vyombo vya moto tuzungumze kiujumla, lakini pia hata wale ambao wanasafirishwa kupitia hivyo vyombo vya moto.
Ndio.
Yawezekana wewe ni dereva, yawezekana kwa sababu leo inatuhusu sote, kwa kila mtu ambaye anatumia hizi barabara.
Ndio.
Uwe dereva, uwe kondakta, uwe abiria, iwe gari ya kwako tu mwenyewe unazungukia mitaani binafsi, yoyote. Kwa hapa kwetu Zanzibar kuna kipindi tuliona hiyo hali kidogo iko vizuri, lakini sasa tunaona mambo yanarudi, na wakati mwingine sasa hivi ndio tunaona barabara zetu ziko safi. Kuna sehemu nyingine mpaka utajiuliza hapa kama nilale vile, pako vizuri kabisa. Lakini kuna baadhi ya watu watumiaji wa vyombo vya moto Kuna ile hali ya kwamba umekula vitu vyako kwenye gari yako mwenyewe vizuri tu. Yawezekana umechukua labda vichipsi vyako mbatata, sijui umechukua chungwa, sijui yani umekula muhindi. Na sasa hivi tunajua, sasa hivi tumeendelea pia, unapopita mwenyewe kuna kitu barabarani unachukua unakula, ndizi, vitu vyovyote, njugu, vigandaganda vya pipi. Watu tuna tabia ya kutupa. Umo kwenye gari mwenyewe huku una drive, unarusha tu huko.
Makopo ya juice.
Umekunywa juisi, umekunywa maji, unatupa tu barabarani.
Ndio.
Kwa wenzetu ndugu yangu husubutu.
Hata siku moja.
Hapa hapa TZ Tanzania kuna baadhi ya mikoa husubutu.
Huwahi.
Kwanza ukiona tu ile hali unasema hapa siwezi.
Kwanza wewe mwenyewe utaona shida.
Sasa na ile tena isiwe tena mpaka tuwasubiri wale wahusika tena wakukaa, kwa nini umefanya? Na sisi wenyewe. Sisi wenyewe fadha. Hivi fadha kweli upo kwenye gari yako unakula ndizi, unajisikiaje ukilitupa lile ganda nje?
Umepiga mtu.
Sasa umelitupa, sasa unajua kwamba hili ganda linafikia wapi, litamdhuru nani, na hapa ninapotupa mazingira yake yakoje?
Wewe tambulisha kwanza hiyo mada hiyo.
Mada ndiyo hiyo. Kwani wewe bado hujaelewa hapo? Hujaelewa? Wanaotupa vitu nje barabarani, chochote
Kwa ufupi uchafu
Hawazingatii usafi.
kile, wengine tishu, mtu amenawa humo kwenye gari yake, labda nani amefanya shida zake, amenawa na tishu zake, unatupa tu barabarani.
Haya.
Hicho ndicho ambacho sisi leo tunakizungumza jamani. Hii mitaa yetu, hizi barabara zetu, hivi ndo tuseme kwamba ndo tunasubiri mpaka tena tuje tushikwe, tuje tukamatwe. Kuna wakati gari zetu za abiria zilikuwa zina mpaka zile vidustbin vile vidogo vidogo vipo.
Madustbin.
Ukimaliza shida zako wenyewe wanakuambia, na walikuwa wakali wanasimamia pia kwa kipindi kile, lakini ilikuwa na wao kama kuna shindikizo.
Walikuwa wanakuangalia makonda.
Unajua sifikiri kama walikuwa wanafanya ile kwa hiari yao, kama kuna sindikizo hivi kwamba lazima watu wakishamaliza watie mule.
Ndio.
Haya, sasa mimi naomba nafasi kidogo.
Ndio.
Tuwezetu.
Labda kwa nini umesema hapa hapa TZ au sio bwana? Kuna mikoa inawezekana.
Ndio.
Jambo kubwa ni usimamizi na sheria.
Kabisa.
Umenifahamu eh? Kutokuwa kuogopa muhali. Umenifahamu? Hili ndo tatizo. Umenifahamu? Wakati ule wa vile vidasmini hata mimi mwenyewe ni konda.
Ulikuwa konda?
Sindikizo kubwa kwamba gari daladala yoyote ambayo ikionekana ina ile kidasmini haina au haina ile batani, haina fire extinguisher, hiyo gari inapewa adhabu, na adhabu ilikuwa ni kweli.
Kweli.
Kabisa.
Umenifahamu?
Ndio.
Lakini kadiri siku zinavyokwenda, umenifahamu, adhabu zinaregea zinaregea zinaregea, kumbe hakuna lolote.
Wasimamizi tena wakaona
Unakuta vile vitenga kwenye daladala sasa hivi, konda pengine kaekea spana au pengine kaekea uniform zile za mwaka juzi, mabuti.
uniform zake, mabuti.
Kwa sababu gani?
Tena mabuti mabovu.
Umeelewa kwa sababu gani? Vile vidubwesho mimi nawatetea, vilikuwa kama ni urembo.
Ndio.
Unamwambia mtu hicho unachokifanya mama, tia humu kwenye dasmini, au usinishughulishe wewe. Unajua wakati mwingine tuzungumze kweli, baadhi yetu Wazanzibari tuna maneno yetu sisi wenyewe.
Kabisa. Na yanakera.
Umenielewa? Umenifahamu? Mimi nishatupa haya, fanya unachofanya basi. Umenifahamu? Lakini mtu yule ambaye aliotupa nje yumo ndani ya daladala, uchafu katupa nje, kama pale pale anachukuliwa hatua pale pale, na kuna wengine wanaona pale pale. Nadhani Amina mchezo siku ya pili hakuna atakayefanya hicho.
Haijirudii.
Umenifahamu? Na sasa hivi kuna yale masuala ya simu, anapewa adhabu na pale pale ngoma inarekodiwa naye tip top, sijui wapi. Umenifahamu?
Ndio.
Umerushwa.
Ikishaonekana huyu mtu kapewa adhabu Zanzibar milioni 7 katupa ganda tu, anotoka Kenya, anotoka wapi, anotoka bara Zanzibar. Sasa hivi ukiingia usitupe ganda la ndizi chochote, ukikamatwa la kwako, kwa sababu tunaona Arusha.
Athubutu. Ndio.
Mimi nimekwenda Arusha kwenye mbuga za wanyama kutalii kule Moshi nimekwenda,
Moshi.
Barabara nyeupe.
umenifahamu bwana? Barabara nyeupe mpaka na lile jani likidondoka chini dakika 2-3 nakuta mtu anaenda kufagia.
Nyeupe muda wote.
Nini kitu kikubwa? Usimamizi na utayari. Umenifahamu? Kwa hiyo hicho unachokizungumza sisi wenyewe tujiulize, ulichokizungumza kipo katika mikono ya serikali. Tutalaumu serikali, serikali, serikali. Sisi wenyewe wananchi tupo tayari?
Kabisa.
Kabisa.
Maana tunaweza tukawekewa hizo sheria, ndo kama hivyo sheria zilikuwepo.
Umenifahamu? Na ukiangalia sio labda utasema kwenye mabasi tu, tusiingie kwenye madaladala tu. Umenifahamu?
Tuje hata pembezoni mwa hizo daladala. Umenifahamu? Mtu unamkuta anauza vijuisi, mtu anauza samaki, mtu mimaji anamwaga barabarani.
Barabarani, ile barabara
Wewe unaenda kunilaumu mimi nisitupe nje. Hebu angalia yule pale anafanya nini?
Mtu anahisi barabara kama anaweza akafanya chochote.
Umenifahamu? Na tukiangalia sasa hivi miundombinu barabara ndio tukiangalia kuna baadhi ya watu tayari wameshapisha miradi ya barabara kupitisha. Flyover tayari zimeshakuwa zinajengwa. Barabara za nje na za ndani zote zinajengwa nzuri. Barabara zinavutia. Lakini ule utayari wa kuzitunza zile barabara iko tayari? Sisi wenyewe tuko tayari?
Ndio tuwe tayari sasa.
Waitikia tu.
Ndio tuwe tayari kwa sababu unapoona kwa mwenzako kuna maendeleo hivi, nani
Wajua mimi na mchezo unachokoza moto hapo leo.
hajifunzi akiona mji wa mwenzake uko safi?
Ndio.
Hakuna.
Yaani hupati choyo cha kimaendeleo, Yaani hujisikia usema na mimi natamani kama kwetu kungekuwa namna hii.
Lazima utapata.
Lakini sasa pale wanaishi watu kama wewe na taratibu ambazo zimewekwa wamezifuata. Sisi hapa wakati mwingine kama hujamuona mtu yule pale amekusimamia, hatufuati sheria.
Mazingira, usafi wa mazingira haupo katika masuala ya kutupa tupa hivyo vidubwesho nini. Vitu vyovyote vile ambavyo vina unaona barabara haiko sawa, umenifahamu, ni uchafu. Umenifahamu?
Kabisa.
Tukirudi nyuma kidogo tu, samahani, watu wanisamee. Ilikuwa ukipaki gari ovyo tu barabarani ishabebwa. Michenzani zilibebwa gari zote hapo zikapelekwa sehemu fulani, Umenifahamu?
Hata maeneo ya Mlandege.
Sasa hivi ukipita hapo sasa hivi angalia hizo barabara zimekaa. Barabara unaikuta pengine hizi barabara zetu za ndani ya Dida ni kidogo alhamdulillah nzuri, lakini ukiipaki gari moja tu hapa kubwa kupita kidogo wakati mwingine ni shida.
Shida.
Unamkuta mtu amepaki ile gari pale na ametia loki, halafu ujue anarudi saa ngapi na pa kumpata hayupo.
Huna.
Umenifahamu?
Hatari.
Hii tunaiangaliaje? Lakini unamkuta mtu anauza njiani, umenifahamu, vitu majuisi sijui nini, wauza chipsi, wauza nini, yale madubwesho kama kuchukua kwenda kuhifadhi sehemu ya mazingira yawe safi, yeye anaenda kutupa barabarani. Nani kapewa adhabu?
Fanya uweke nukta ndugu yangu.
Haya, mimi nimemaliza.
Umeweka nukta. Atwezetu.
Haya, nikiangalia hili swali jamani, baadhi ya barabara zetu linafanyika kwa sana, na hatuzungumzii kwa wenye usafiri wa umma peke yake. Hata hivi vitendo vinafanyika kwa wenye kumiliki gari zao binafsi, usafiri wao binafsi.
Kabisa.
Mtu kanywa ice cream kule alikonunua kanunua vizuri tu, na bahati nzuri wauza biashara pia baadhi yao tuwapongeze.
Ndio.
Watakuuzia ice cream, wanakupa kwenye mfuko wa karatasi. Tafsiri yake, kula ice cream yako, plastiki lake lile au kikopo chake, eka mle kwenye ule mfuko, eka kwenye gari yako. Ukishuka sehemu husika, madasbini yapo kwenye miji yetu au kokote ambapo unaelekea, unatupa tu. Lakini barabarani imekuwa ndo madasbini ya kudumu. Mtu amekunywa, amekula zile ice cream, sijui malai, plastiki barabarani, kijiti barabarani. Lakini tukiangalia mikoa, hata na mimi nimebahatika kuenda huko Arusha, Moshi, yani barabara ikifagiliwa unaiona hasa mpaka inafika jioni, watu wapo na kazi zao. Kwa sababu gani zinakuwa barabara za wenzetu ziko safi? Hamna ile harakati ya tupatupa. Lakini pia ni shuhuda, kipindi hicho niko kidato cha 6, nilibahatika kwenda katika kisiwa cha Chumbe. Ni kisiwa ambacho kinalinda mazingira. Bahati nzuri wanafunzi mnaenda au baadhi ya watu, lakini kuna mfumo mzuri ambao wameuweka. Kuna taka mnarudi nazo, yaani nyinyi mnaenda mnapewa taarifa kabisa, mmeweka mawasiliano, sisi tunakuja watu 15, chukueni na mfuko wenu wa kuweka taka zenu. La sivyo kuna sehemu za majaa ambazo wamezitenga, ni vitu ambavyo vya mabati, takataka hizo za makaratasi, vya mabaki ya vyakula, maana yake wametunza mazingira. Kwa hiyo hii elimu sio leo tu kwenye chapuo, watu tumeshasema sana, tubadilikeni wanajamii, kwa sababu unajiona tu, na hususan wale wanaokaa kwenye mfano daladala, anaopata sehemu ya dirishani, inakuwa yeye ndo hodari huyo. Na kuna wengine wanadiriki kukupa sasa, wewe uko dirishani, nitupie, Amina unapewa nitupie, Naambia ndugu yangu inuka utupe.
Kwanza Dida, ukula kwenye gari peke yake ujisikia aibu?
Unajua hujisikii shida.
Watu wanafanya
Eh?
kama mchwa.
Unajua Dida, unajua wengine wakipanda zile gari wana pointi hasa sehemu za dirishani, kwa
Huh?
Kabisa.
sababu tayari washakuwa wamenunua vitu vyao, wanajua nikimaliza hapa namalizia wapi?
Mtu anakula hindi hilo toka
Dirishani. Wengine wanapiga mpaka watu vonjiani, watembea kwa miguu.
Darajani mpaka akifika meli 5 hindi limemaliza pwa.
eshashiba.
Wengine nakwambia wanapiga mpaka watu watembea kwa miguu.
Kabisa.
Na jambo zuri ni kwamba wauza maembe wale, wauza machungwa, wanamenya, wana sehemu zao maalum. Wanakuwa wanatupa. Humuoni muuza maembe wala muuza machungwa, au muuza matunda yoyote ambaye anamenya kutupa ovyo, kwa sababu yeye kashajua thamani na umuhimu wa kuweka mazingira safi.
Kabisa.
Lakini wewe sasa mnunuaji na mlaji, tupa tupa, tunarembea rembea, hata watembea kwa miguu, kwa sababu
Washapigwa magurunzi sana.
Kwa ufupi.
Lakini navyo vile ambavyo tunavitupa barabarani vinahatarisha hususan wale wanaoendesha vyombo vya magurudumu mawili.
Ndio.
Maana plastiki hizo za chupa tunatupa, gurunzi haya kapita chini, ganda la
Ndio.
Ganda la
ndizi hilo alosema Amina. Kwa hiyo jamani, mambo na hizo barabara zinashindwa kudumu kwa masafa marefu kwa vile vitu ambavyo tunatupa sisi wenyewe. Jamani, serikali imepoteza
Tunaharibu wenyewe.
Pale kwenye flyover sasa hivi unakuta maganda machungwa kibao.
pesa nyingi.
Flyover juzi tu. Ha?
Hatari. Basi hilo pia mtu atakwambia
Wenzetu mfano wenzetu ile flyover mfano kama ingelikuwa ile inafunguliwa kupita kwenye ile flyover tu una kijitiketi tu pale cha kulipia 500 tu, watu wangelalamika.
Kumbe kutunza ule usafi pale
Umenifahamu? Lakini kuna madaraja ukitaka kupita lile daraja unalipia, lakini
Unalipia.
kabisa.
sisi tumewekewa bure, ukapiga selfie pale juu bure.
Na watu wanalipa. Jamani, usafi, usafi jamani, tunaozungumza kwenye barabara zetu nakuwa ni mtihani hivi kweli, mpaka tuje tusimamiwe na wakati sheria zipo. Makondakta siku hizi mmelegeza humo kwenye daladala zenu, hatuoni hivyo vidustbin na madereva. Na wengine sasa hivi ilikuwa tukiviona mtu unajua kwamba hapa unahitaji kuingiza kitu au uchafu, lakini sasa mmejaza uniform zenu na mabuti hayo. Haya, na mabuti yenyewe si ya kutolewa leo wala kesho, na kwa mtihani ya kudumu. Kupitia 0778 365656. Hebu tuzungumze kwa pamoja, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi. Huyo hapa. Hello. Hello. Hello.
Sio kama sio dereva.
Hello. Jamani, bado umelala? Tupo na wewe, watu wameamka. Hello. Hello. Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mwingine bonge la mtu Marehani kutoka maeneo ya Bamia.
Haya, kutokea Bambi, tuambie, tuzungumze kwa pamoja.
Inategemea mazingira. Kwa huku kwetu alhamdulillah, unajua maeneo ya shamba tena. Hata kama tupa hicho kiganda cha mua au cha chungwa kutokana na mazingira yake hakionyeshi, lakini baadhi maeneo ya mjini sasa.
Sehemu gani?
Maeneo ya mjini kiufupi, kwa kweli usafi wa mazingira haupendezi, ikiwemo kwenye magari, yani magari mtu anakula hivyo vitu vyake wewe, kisha mafuko yale yenye majuisi na urojo na mule mule ndani ya gari. La pili, asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa watu hawajawa tayari, kwa sababu mataka yanayochukuliwa ndani ya gari zilizokuwa sio special. Mtu katia mataka yake kibao kibao vile, akitoka nje ya mji tu, wakati anayetoka nje ya mji, yani hapa na mtu sionekani, anasimama pembeni ya barabara anamwaga mataka tu. Wakati mwingine utakuta mpaka yale mataka ya hospitali yasiyooza yalikuwa yanahatarisha afya, basi utayakuta pembeni ya barabara yale. Kamwaga nani hajulikani. Kwa maana kiufupi, hatujawa tayari, asilimia kubwa inachangiwa na umwagaji wa taka ovyo.
Ndiyo.
Sasa kwa maana hiyo hivyo hatutoendelea au hatutofikia malengo. Ninawatakia asubuhi njema na kipindi chenu kizuri.
Asante, asante sana, na sisi tunakutakia asubuhi njema pia. Haya,
Haya, chapuo njema.
haya, asante na kwako pia. Umechangia vizuri. Kwambia bado hatujawa tayari. Sasa tunahitaji tuwe tayari jamani, tufanyeje?
Lakini pia hii barabara, hii nchi ni yetu.
Mm.
Sasa wakati mwingine wewe unashangaa mtu anasifia bana, wapi kuna hivi kuna hivi, lakini wewe ndio namba moja ambao unaendeleza ule uchafu kupitia sehemu zetu za mji au barabarani na popote, hata iwe mjini, vijijini, lakini kwenye masuala ya utupaji wa taka barabarani haipendezi. Halo.
Daktari Asmo hapa Mwera Pongwe.
Haya, Daktari Asno, karibu tutibu kwa pamoja hapa.
Na kutibu ni kweli, kwa sababu leo kwenye gazeti la Zanzibar Leo imeandikwa flyover inachomwa na takataka, mtu mjinga mjinga katoka huko kaeka chini pale. Aziza
Kabisa.
Aziza Hassan nikasoma leo
Mm.
flyover inatiwa moto, mtu katoka na matakataka yake huko kilo 10 hakuona pahala gani pakwenda kutupa takataka.
Hakuona pa kwenda kuchoma, enda kuchoma jua fulani hiyo.
Huu binadamu gani huu?
Ah, tumekwisha.
Mm. Mm.
Ubinadamu gani huo? Utu gani huo?
Uharibifu.
Oh.
Alafu najiambia Zanzibari ati ndo ati sio Zanzibari ndo tuna tabia njema sio na nini, watatufuata. Huu ujinga gani huu?
Ujinga wa mwisho huu.
Kwa sababu mambo mengine unaweza kuzungumza kama tu si huo ni ujinga. Si vizuri hivyo. Mtu tumeletewa mtu alhamdulillah, umepita chungu nzima, nchi yetu ilikuwa haijang'ara mambo haya. Kaja huyu mtu msomi kahangaika sana mataifa mwa watu, kashaona maendeleo chungu nzima anatufanyia hapa, sisi tunaharibu kweli.
Inaumiza.
Bwana, kazi njema bwana, sina mengi, sina nikasema mengi.
Haya, asante.
Kabisa.
Pole.
Asante.
Unajua inauma.
Na ukiona joto bora
Sana.
Inauma.
unyamaze.
Najua mpaka nimeshtuka wewe.
Mimi pale sikutaka kuiweka wazi sawa sawa.
Eh.
Umenifahamu, kwa sababu nilikuwa nasubiri kwanza tusiseme kitu ambacho hatuna hakika nacho.
Huu binadamu gani huu?
Umenielewa? Yaani kwenye flyover mtu kachukua matakataka akaenda pale juu, kawasha moto, anaota moto, sijui ndo anafanya.
Aka?
Si chizi huyu.
Chapuo anaota moto kwenye
Umenifahamu? Na ndio maana
Tupewe nini tena?
flyover yetu.
nikazungumza vipi?
Mm.
Ile siku Dr. Hussein Mwinyi anaizindua ile flyover.
Mm.
Umenifahamu? Kama kungalikuwa kuna mkakati, ukitaka kupita kwenye ile flyover huku chini ulipie.
Mm.
Umenifahamu? Watu tungelalamika.
Watu wengi licha wengeandamana hapo.
Umenifahamu?
Maana tena ingekuwa kama
Ingekuwa
Watu
tunanyimwa.
tafrani eh.
tungelalamika.
Ingelikuwa pesa za zetu sote.
Na kama inawezekana, kwa sababu pale hebu tizama zinapita pikipiki ngapi?
Eh.
Zinapita gari ngapi? 500 500 ile flyover pale kwa katika miezi
Nyingi.
DJ, kuna watu tutazunguka.
mitano.
Eh.
Tunaenda kwenye parking za magari huku hakuna hata utamu, lakini pale unapita, alafu ukipita juu kule unajiona, unaangalia kila kitu, alafu unapita bure tu.
Eh, unajisikia raha. Mm, kweli.
Leo unaenda kuchoma taka.
Pale kingewekwa kigeti.
Maikwa kigeti.
Mtu sasa leo kaona pale ndo kapita bure, hakuna usimamizi, hakuna ulinzi.
Pepe
Sasa licha hivyo, siku mbili tatu ndani ya mwaka flyover ipo.
Yaani sisi jamani, ndio mpaka tushikiwe marungu.
Na ndio maana nikazungumza, uliniambia pale niweke nukta, sasa naitoa nukta. Umenifahamu?
Kaeka kituo kikubwa.
Umenifahamu? Pale katika nchi yetu hii tuko tayari. Jambo kubwa tu kwamba tuko tayari. Utayari wenyewe itapokuja ile sheria tutaikubali.
Hatari.
Umenifahamu?
Ngoja babangu. Hatari. Halo.
Amina wake
Dachama wake wewe.
piga kelele,
Zinapigika, tunachomewa moto flyover huko.
nakwambia hamjambo nyote huko
Hatujambo, mzima lakini.
Hatujambo.
mzima, alhamdulillah. Da Amina, nataka siku ya kwenda kununua kinyamuzi na kuja kukukamata mkono mpaka huko kunakouzwa 65,000 unipeleke.
Usijali hata leo.
Usijali.
Maana yake ni tukenda tu huku tunatangaziwa bei nyingine, tukienda kule tunatajiwa bei, tunaambiwa hiyo bei sie haipo, hata kwetu sie.
Kaka.
Bei ndio hiyo hiyo.
Unatajiwa shilingi ngapi?
Wewe umeenda wapi?
Keshaenda wapi Kisonge pale, kuna siku kilitangazwa vinyamuzi 65,000, nimeenda na shilingi 90,000 nikaambiwa bei hiyo haipo.
Aka. Ndugu yangu umekutana wewe subi.
Ndiyo, kwa hiyo nasikia bei nyingine, tukifika kule tunaambiwa bei hiyo haipo.
Hebu njoo hapa ZBC
Hapana.
We changa hizo pesa,
kesho.
Njoo ZBC hapa tutafute tukupeleke.
ukimaliza tutafute.
Alafu na huyo mtu ilikuwa vizuri tumpate huyo.
Au anakuja kuwakamata mkono nganga nganga mpaka
Vishoka hao, vishoka hao.
Usijali.
Haya, Damina, nikupe muktasari.
Mhm.
Mhm.
Hayo mambo yapo.
Mm.
Yaani ukiniona nimeingia basi ujue hicho kitu kimenigusa na nimekiona. Kuna siku nimepanda gari na dada yangu, tumekaa siti ya mwisho kule kwenye basi,
Mhm.
Nyuma.
tunarudi sijui nyumbani kama hivyo, tumepanda na wazee.
Mm.
Unajua usafiri wa umma utakutana na mambo ya maajabu ajabu.
Mm, kabisa.
Kuna mwanamke kamvua mwanawe pempasi siti ya nyuma, pempasi tena ina kinyesi, itakuwa pempasi na kuhangaisha hii, mtoto analia.
We. Mhm.
Kaikunja ile pempasi, alipokushaikunja kaitupa barabarani.
Kule.
Ndio.
He?
Ehe, sio tumepanda usafiri wa umma tunakutana na maajabu tofauti tofauti.
Hatari.
Ehe, hiyo tabia hivyo si vizuri, ajirekebishe. Pempasi na kinyesi chake wameitupa njiani, kaifunga hivi alafu kaibembea kwenye dirisha.
Wala hakusubiri kwamba gari isimame au akamuomba kondakta pale.
Shida zake yeye ndo anataka kuitia mkobani, kwa sababu kama mie ninaogopa hapo, mimi naogopa ruhusa mwenzenu mtu akiona pale kinyesi, maana yake naona ile midomo midomo kama mwanangu itamzuru, lakini yeye hata wasiwasi hana.
Mm. Mm.
Mm.
Mtihani sana. Haya, asante.
Kwa hiyo naamina amna wake
Dachama wake tutafute tukakupatie baiti kwa shilingi 65,000 ndugu yangu.
Na
Achana na
kuchukua tuende mguu mosi mguu pili.
usijali, hao ni vishoka kwenye biashara zote wapo.
Usijali.
Dida katukumbusha kitu.
Mm. Mhm.
Sehemu yote watu kama hao wapo.
Wapo.
Kweli.
Na wananchi
Mm.
wasihadaike na hicho.
Mm.
Mtu atapokwenda pale akaambiwa kingamuzi sijui 100,000, kakimbia ambia sisi tunaangalia Chapuo, tunasikiliza ZBC.
Mm. Kabisa. Mm.
Ndio.
Umenifahamu? Na kama hivyo dada hapa azitoe hizo namba mara kwa mara ili kuwapigia hao watu wenyewe husika.
Mhm. Mm.
Kwa anaotaka kingamuzi, umeenda sehemu kwa agent umepigiwa namba fulani, bwana tutajie agent fulani hapa.
Nawaambia. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa sababu sisi tutamfuatilia, tutamwambia kwa nini unazidisha bei.
Kabisa. Wewe mm.
Kingamuzi shilingi 65,000 complete, antena nini kila kitu.
Mm.
Kila kitu na muda
Umenifahamu?
Tena mwingine akwambia si bure.
Na mwezi mmoja bure.
bure.
Tunatangaza hapa mwezi mzima biting toka tulizoanza kufungua.
Mm.
Mm.
Sasa leo wewe unaenda kutupandishia bei, wewe unatuharibia biashara.
65. Mm. Tena anatuharibia sana.
Tena mwambie huyo mama tunamtaka huyo.
Kabisa, tutamshughulikia huyo. Ipo siku yake kwenye Chapuo. Halo. Halo.
Halo, habari zenu hapo mjengoni.
Habari nzuri. Nzuri. Nani mwenzetu uko wapi?
Napiga simu niko Chwaka.
Mhm, ni nani?
Kwa jina naitwa Juma.
Haya, karibu sana ndugu yetu.
Tushakaribia sana.
Mhm.
Nimependa hiyo mada kuhusu mazingira ya usafi.
Mm.
Ukweli upo na kikubwa kwamba sio wenyewe tujitahidi wananchi kufanya mazingira ya usafi, na pia kikubwa kinachochangia, unaona kama si mazingira huku Chwaka, sisi mazingira yetu ni maovyo, maana kikubwa kwamba hata gari la taka halipiti kukusanya mataka toka tumelipia, sio wafanyabiashara, tumelipia masuala leseni, kila kitu, kila gari halipiti kusomba taka.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa haya mazingira ya usafi kwanza, si wenyewe tujiandae mazingira ya usafi, na kikubwa serikali wapigie, yaani wapigie mazingira ambayo kama ndili swala, maana kwamba wanapolisimamia wao, endapo tulisimamia wao, basi mazingira yote yatakuwa ni safi, na waweke ulinzi, waweke mazingira kusema kwamba mtu hata akitupa taka basi apigwe faini, mtu hata akiweka hivi basi mazingira yote, yani waweke mazingira ya ulinzi, endapo kwamba mazingira yote yakikaa sawa, basi itakuwepo katika mazingira ambayo kila mtu atakuwa na tahadhari, ila sio kwamba tunaachiana kiholela, maradhi tena anakuwepo hivi na hivi, milipuko mbalimbali. Kama hapo dadangu ashasema kuna gari moja sijui alipanda kwenye gari, anakuambia kuna dada amevua pampers kwa ajili ya mtoto.
Mm.
Sasa hayo ni mambo ndani ya gari. Sasa je, kuna malipuko ya maradhi kila muda hivi na hivi. Sasa kikubwa mimi nachokiomba serikali nalo walipigie sana mkazo, na kila mtu kama akitupa taka basi apigwe faini, na akimuona mwananchi yote mwenzake anatupa taka amkamate, apeleke sehemu husika, alipe faini ya kutupa taka pale. Hapo kidogo usafi utakuwa kidogo tunautengeneza mazingira mazuri, ila tukiachiana hivi hivi kiholela holela, dada yangu, basi natakuwa mazingira magumu.
Mm.
Tutakuwa tunaishi hivi hivi na uchafu. Ila serikali wapewe tahadhari ya kusema kwamba mtu akitupa taka tu basi akamatwe, apeleke sehemu husika, apigwe faini, ikiwa shilingi 10,000, 30,000, shilingi ngapi, basi taka zitakuwepo katika mazingira mazuri, watu wataweka mazingira mazuri, basi maisha yatakuwa yanaendelea.
Ndi kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo tu dadangu, hapo mjengoni na wasalimia.
Asante sana, tunakushukuru pia kwa mchango wako. Ni zaidi kila mmoja pia awe mlinzi kwa mwenzake. Maana ninapomuona mimi Asha unataka kutupa taka au umetupa taka, mimi nikuripoti pia. Lakini sasa tunavyoishi ni ngumu sana.
Lazima.
Mtu tena anaweza akakwambia nataka nilitupe, na sasa tupa popote tu, sisi bado kabisa. Yaani wewe mwenyewe unachangia pia. Kuna wageni hapa wakija wale watalii wanahitaji pia yani mtu anakuuliza tupe wapi taka, anakuambia
Kabisa.
Tupa rembea tu hapo.
rembea tu, wewe tupa tu. Wewe tupa tu.
Yaani yeye mwenyewe
Wanatushangaa.
Mtu anatushangaa.
anakushangaa.
Kwani tukirudi nyuma kama watu tuna kumbukumbu, kila mtaa kuliwekwa mapipa yale kwa ajili ya taka. Manispaa ilijitahidi sana.
Sana.
Nakumbuka Ndio.
Umenifahamu eh? Yaliwekwa mapipa ya plastiki yakaibiwa yote.
Ndio. Yakaibiwa, watu wameenda kutilia maji.
Wakachukua mapipa ya mabati haya mapipa ya mafuta mabati yakatobolewa tobolewa nayo yameibiwa yote.
Pia akaibiwa.
Sasa maana yake nini?
Na aliyeiba ni nani?
Sio wananchi.
Sisi wenyewe.
Yanakwenda wapi?
Alafu mwisho wa siku mji wetu mchafu.
Hakuja mgeni kuyaiba yale.
Umenifahamu? Yamekwenda wapi?
Anayechafua nani?
Kwa hiyo tukirudi nyuma, tuko tayari.
Hatari.
Utayari yenyewe maana yake itapowekwa sheria, sheria ni msumeno kwa yoyote.
Utayari bado. Kabisa.
Umenifahamu? Huko mnakokutaja sijui kwa wenzetu kusafi, sijui wapi kusafi, ni sheria.
Ni sheria na
Kabisa.
Ndio.
watu sasa hivi wanazifuata.
Unapotupa ganda, mimi najua Arusha ukidondosha ganda tu lile limekamata chupa 50,000 tena hapo
50,000.
Tena
hapo
50,000.
ile ya pipi tu.
Kabisa.
unakwenda jela.
50,000.
Huna 50,000 kizimbani moja kwa moja, hamna sijui kesi yako kusikiliza nani wala jela.
Sasa hebu
Muko tayari?
Father, nakumbuka miaka kama 10 iliyopita nilikuwa nikiripoti mawio kupitia hapa hapa ZBC.
Wakati ule mduchu mduchu.
Kiamina.
Sio mduchu mduchu, nilikuwa mama. Father wewe ulikuwa mdogo sana. Kwa niliripoti, kuna taarifa moja nilikuja nikairipoti kuhusiana na mtu amejisaidia. Tena ilikuwa haja ndogo maeneo ya darajani pale. Kabla hajaondosha zile daladala zetu pale. Na ilikuwa wamemkamata wenyewe manispaa. Na walikuwa wanachunguza wenyewe, amejisaidia tu, alimuona wakamkamata, nikairipoti mawio. Basi watu wanasema, ndo bibi wewe hukupata hata kuna mtu amekojoa tu unamripoti. Aka tena katikati ya mji mnahisi sawa? Umeona? Yaani anahisi kama kawaida.
Jambo la kawaida.
Mpaka mtu amejisaidia.
Sio sehemu sahihi.
Mnamripoti.
Yaani wanaona kama kitu cha maajabu.
Sio sehemu sahihi. Sasa hebu kasimame kwa wenzetu, wewe nani, zungusha tu. Mwaga tu haja ndogo uone.
Kwani haja ndogo Amina, vuta ile sigara kwa wenzetu, sigara maeneo maalum
Sasa vitu anaviona ni vidogo, lakini vile kila mmoja kafanya, mwisho wa siku ndio pale tunakuja kuona mji wetu hautakati, mji wetu una vurugu.
Madhara yake makubwa.
Wenzetu wameanza kitu kidogo, we ganda ya pipi tu mtu unapigwa faini.
Sheria unajua sheria zipo hapa.
Zipo
sana.
Umenifahamu?
na zikiamuliwa sasa tutapiga kelele kweli kweli.
Sheria zipo. Na ndio nilichokuwa nimekizungumza nyuma.
Na tutaona kama tunaonewa.
Utayari. Tuko tayari.
Ikibidi zichukuliwe hatua tu. Utayari utakuja baada ya kuchukuliwa hatua.
Ndio.
Kila mmoja atajifunza.
Yaani si tuko tayari. Hivi Father wewe uko tayari? Mimi niko tayari. Sheria zote wasimamie. Tutapokea simu mbili za mwisho. Unatuchomea moto flyover yetu mpya. Halo. Halo.
Habari za asubuhi.
Habari nzuri, nani mwenzetu uko wapi?
Sauti ya Babano Ostada Ken Tupangani, nazungumza kwa sasa nikiwa Mwera Zanzibar.
Haya. Karibu sana.
Asante sana, mada yenu nimeipenda sana, nimeipenda sana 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 sana, kwa sababu unajua Zanzibari tatizo kubwa, tuna tabia ya dharau.
Sawa sawa.
Dharau ndio inasababisha mpaka kuja mazingira kama haya, kwa sababu kama huwezi kuwa na dharau, haiwezekani hata mfereji tu, tuchukulie ule mfereji ambao umepita pale nje kwako, huwezi kuchukua taka ukenda ukatupa mfereji ambao uko nje kwako, wakati unajua madhara ya kwanza yakitokezea yanaanza kwako. Lakini la pili, sheria hazifuatwi, yani zimetungwa tu lakini hazifuatwi, kwa sababu kama ingekuwa sheria ndogo ndogo zote ambazo watu zimetungwa wanazifuata, hilo swala lisingejitokeza, kwa sababu kama unajua kabisa mimi nikitema mate hapa, ina maana nitapigwa faini ya shilingi 50,000, huwezi ukatema mate hilo eneo.
Na hiyo mikoa ambayo unayoona kwamba watu walianza kufikia mpaka wamefikia sasa hivi mikoa yao, miji yao imekuwa misafi na nini, kwa sababu ya kufuata sheria. Ukitupa kichungi cha sigara umekamatwa na uachiliwi, 50,000 faini. Kinyume cha hapo ujue unapelekwa mahakamani na unafungwa. Lakini sasa huku sisi tuna desturi ya kuwa tuna tabia ya dharau, alafu na zile sheria hazifuatwi. Wewe tizama nyumba zetu tu tunazoishi, mtu anaishi nyumba ina pori mpaka nje kwake.
Kama imehamwa
ya nyumba kuna pori, yani chaka, yani mtu. Lakini mpaka wajiuliza hii nyumba inaishi watu au watu hawamo humu? Ambao watu wanaishi wenyewe wamo humo ndani. Wenyewe wamo ndani humu pori hili. Sasa ni kuwa tuna tabia ya dharau. Sasa ile dharau tungeiondosha. Tukiiondosha dharau, basi tutafikia hatua ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu tutakuwa twaheshimiana, tutakuwa twapendana, tutakuwa usafi, tutajumuika kwa pamoja, kwa sababu katika mikoa ya wenzetu kama Tanzania bara, kila Jumamosi ni Jumamosi ya usafi. Na Jumamosi ya usafi hiyo ina maana usafi usafi kweli, yani hakuna mtu kusimama. Ukipita mtaa huo, ina maana utasimama, utashika fagio. Hakuna nani wala nani. Viongozi wameshika mafagio, wanafagia, wewe mtu mwingine uwe ufagii, wewe nani?
Kweli.
Kwa hiyo ni kuwa wamepanga utaratibu kwamba kila Jumamosi wenye biashara hawafungui biashara zao mpaka eneo lote la eneo lao la biashara lifanyiwe usafi. Mtaani wanapita viongozi wanafanya usafi. Kwa hiyo lile ni jambo ambalo linasababisha mji wetu kuwa safi.
Sawa sawa.
Sasa tuache dharau, alafu sheria zifuatwe, sheria zifuate mkondo wake. Yaani zile sheria zisionekane kuwa zipo tu, zionekane zinafanya kazi.
Sawa sawa. Asante sana, tunakushukuru ndugu yetu.
Asante sana bwana Baba Nuru wa ukweli wa Spider Camp Pangani. Kwa sasa nazungumza nikiwa Zanzibar Mwera.
Asante sana, tusalimie huko. Tumemsikia. Dharau tunazo, tumezidi.
Ndio inotugharimu.
Kwani nikitupa hapa itakuwaje? Wa mwisho huyu hapa. Hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Hali yangu nzuri, naongea na Fatma nikiwa maeneo ya Uroa.
Haya, karibu sana Fatma.
Haya, masuala hayo ya utupaji wa taka yapo kweli. Kama huko kwetu Pwani, usiku wanasubiri watu washalala, kesho wanakuja kutupia taka chini ya nyumba yako. Na wakati sehemu ya kutoa taka imewekwa makusudi, lakini mtu ile sehemu anakuwa hafiki. Kwa hiyo hayo mambo yapo kweli, wala si uongo. Shukrani.
Haya, asante sana, asante. Jamani, naumiza. Umelala unakuja kutokezea kifungu cha taka asubuhi.
Na uko
Kuna message hapa, Nasoro Gaucho anasema yuko darajani. Tunamfahamu Nasoro Gaucho
kabisa,
Kabisa, maarufu.
anasema kiukweli hiyo mada leo imegusa sehemu ndipo, na wengi wanaisapoti hapo ndani ya darajani.
Asante Gaucho.
Sheria zifuatwe.
Kweli.
Ukiangalia kwenye mkusanyiko wa watu wengi hapo darajani, na maeneo ambayo yanaonekana ni sehemu ambayo yenye mkusanyiko wa watu wengi, umenifahamu? Lakini na wenye daladala wanatusikiliza, umenifahamu?
Ndio.
Hebu chukueni jukumu sasa hivi la kuweza kurejesha vile vikapu na kusimamia ili swala ili tuweze kuona yule ambaye anakaidi. Hebu tuwe tayari sisi wenyewe. Unajua huko Mwanza na Arusha unatupa ile takataka, kuna kamera lakini kuna na watu.
Ndio.
Wale watu ambao ukitupa tu lile jani mbap, umenifahamu? Yaani mtu ndo mtu wa mwanzo kuja kukukamata wewe.
Hata umefuatana naye.
Brother, vipi, safi salama, umetupa ile dubwasho. Mwenzangu hapo uondoke, namba za simu. Fulani njooni, sekunde unabebwa.
Ndio.
Sasa nimekuona mimi na mchezo nakujua.
Sasa leo hapa mwambie mtu father asibe awe.
Muhali.
Apigiwa kikao.
Dharau. Unaulizwa kabisa, sasa wewe nani?
Anakwambia mtu piga.
Unapata shilingi ngapi?
Umepata nini?
Alafu Zanzibar ndogo.
Ukizunguka.
Mwanangu tutakutana tu.
Kwambia sisi si
Hapo.
We mwamba, we mwamba
milima.
Hapo
we. We si mtoto wa fulani we.
Eti tutakutana.
Hatari.
pazito.
Ila mwisho wa siku tufanye.
Tunapoelekea kwa, unajua sasa hivi bado tupo katika miundombinu. Zanzibar ndio inatengenezwa sasa hivi.
Sasa wakati tunatengeneza
Maana itapofika wakati haya mambo yatakuja wenyewe, sisi wenyewe automatically.
Father.
Tuanze kabisa kuacha haya mambo, tuanze kabisa kuacha.
Father anakuambia atakuja automatic.
Hakuna cha automatic.
Subutu wapi?
Mimi naanza kuziangaza message, hakuna cha automatic. Huyu hapa Hidaifat kutokea kule Kwarara anasema hii tabia kweli ipo na watu wanafanya sana. Kuna siku yeye kuna mtu alimpiga chupa Yeye yupo barabarani, yani mtu yumo kwenye gari, akaiokota ile chupa akairejesha huko huko kwenye ile gari. Maana hiyo gari bahati nzuri walikuwa wapo kwenye foleni, kisha imeshushwa vioo.
Ilikuwa imesimama.
Kwa hiyo yeye kashapigwa chupa akaiokota
Naye karejesha humo humo.
Akaiokota.
akairejesha. Kwa kweli
Vizuri sana.
Ubaya ubaya tu.
yanapendeza kweli kweli. Huyu hapa anasema habari hapo mjengoni, kiukweli tunaharibu barabara na hasa hawa mama ntilie wakipika maji wanayatupia tu kwenye mitaro, hiyo ni kesi nyingine. Lakini hawa hapa anasema watu jamani, hawaogopi husda kwa watoto wao, mbona mtihani hadi Pampers unatupa kwa dirishani kwenye daladala. Kweli mzoea punda hapandi farasi, asili yake ni uchafu, pengine na kwake hakuingiliki.
Kweli.
Huyu hapa anasema wabeba taka wanachangia pia, wanaweka taka katika mapolo zinakaa mpaka siku 3, usiku wanapekura zile taka na kumwagamwaga kila sehemu, baadhi ya watu au wadudu, mbwa, paka. Huyu hapa Shalome anasema kutokea kule Shinyanga, jamani, utupaji wa taka ni uharibifu, tuzingatie jamani, kuna ugonjwa mfano wa kipindupindu. Anapenda tu kuwashauri wenye tabia kama hiyo waache hiyo tabia kutupatupa taka ovyo. Huyo hapa yeye anasema haya, baadhi ya watu ni tabia zao tu, uchafu. Ni Omar kutokea Miwani, kwa hiyo wajirekebishe. Huyo hapa ya mwisho anasema jamani, tutunzeni mazingira tunapopanda magari, tubebe na mifuko ya kuhifadhia taka, tusitupe ovyo barabarani. By Aminat kutokea kule Tanga, Tanzania. Amemalizia asanteni kwa mada. Tukiingia humo kwenye magari
Jamani mtihani. Jamani, mji wetu unapokuwa safi hasifiwi mgeni. Tunasifiwa sisi, tunaonekana sisi ndio wasafi.
Ndio.
Lakini na mji unapokuwa mchafu wanaonekana nani wachafu?
Sio.
sisi wachafu.
Basi
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali imedhamiria kujenga na kutanua miundombinu ya bandari kwa lengo la kuchochea huduma za usafiri na usafirishaji nchini. Akizungumza katika mkutano wa kujitambulisha, amesema hatua hiyo itawezesha kuondosha msongamano katika bandari ya Malindi kwa sasa. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Badria Tai Masudi amewasisitiza wafanyakazi wa mamlaka ya usafiri baharini kufanya kazi kwa ufanisi ili kufikia lengo la serikali la kutoa huduma kwa wananchi. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi imewataka wananchi kuacha tabia ya kumiliki ardhi kiholela ili kuondokana na tatizo la migogoro ya ardhi ambayo inaweza kuepukika. Akizungumza mara baada ya kusuluhisha mgogoro unaohusisha familia mbili tofauti huko Machui, naibu waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Salha Mohamed Mwinjuma amesema chanzo cha mgogoro ni umiliki holela wa eneo ambao haukufuata taratibu za kiumiliki na kusababisha mgogoro miongoni mwa familia mbili tofauti. Aidha, Mheshimiwa Salha amefahamisha kuwa kwa sasa wizara imeamua kulipima tena eneo linalolalamikiwa kwa kutumia wataalamu wake kutoka kamisheni ya ardhi na kila mmoja atapatiwa haki yake kwa mujibu wa sheria na kuwahimiza kutafuta hati miliki mara baada ya hatua za upimaji kukamilika. Na naibu waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Dr. Salum Sudi Hemedi amewataka wakulima na wafugaji nchini kuongeza uzalishaji wa mazao na mifugo. Ameeleza kuwa kufanya hivyo kutaifanya Zanzibar ijitosheleze kwa chakula na kupunguza uigizaji wa chakula kutoka nje ya nchi, jambo litaloihakikishia usalama wa chakula. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake, Dr. Salum amesema serikali inaendelea kutekeleza mpango wa uimarishaji wa sekta ya kilimo unaolenga kuimarisha miundombinu ya uzalishaji na ufugaji wenye tija. Mwisho wa habari kwa ufupi.
vinanda tu vinapendeza.
Tan tan taran tan taran tararan tan taran.
Chapuo.
Chapuo jamani, ipi kali haya maumbile yangu, lakini aso kasoro hakuna ndugu yangu.
Chapuo.
Wewe unasema nini ndugu yangu? Aso kasoro hakuna.
Asochogo anakomo.
Aso hili ana lile ndugu yangu. Mkono wa dhahabu leo umetupeleka huko na unatuambia siku ya Alhamis.
Siku Alhamisi leo. Unajua kuna taarabu nyingine hapa leo. Kwa nini nimeweka Fatuma Isa mtupu? Kuna watu wana hadhi yao katika hii nchi.
Ndio.
Umenifahamu eh? Uweze ukasema nimweke Fatuma Isa, sijui nimweke nani.
Kabisa.
Kwa hiyo nimeweka nyimbo za mama Fatuma Isa, hata huko aliko amekaa basi anajua kabisa kwamba hivi ni vitu. Kwa hiyo sasa hizi nyimbo moja tu mtu aseme Aso Kasoro ni nani?
Najua.
Umenifahamu bwana? Na haya ni maumbile
Haya maumbile yangu.
Maumbile yangu
Maumbile yangu.
yangu. Tumeikata hii nyimbo pia, tunaomba samahani kutokana na muda. Kuna nyimbo unajua ukizipiga yani uko nje unaudhi.
Kabisa.
kabisa.
Umenifahamu eh? Kwa nini kaitoa hii?
Meseji nyingi sana naambwa iachiwe na lakini tukiachia hiyo sie tutabidi tusiage.
Umenifahamu? Tusiage.
Iende tu.
Tuage kabisa tu ya.
Jamani, tupigie simu utambie ipi kali kati ya Aso Kasoro. Msokasoro hakuna pamoja na haya maumbile yangu. Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Baziani kutoka Makunduchi.
Haya, kutokea Makunduchi, karibu.
Haya, Aso Kasoro hakuna.
Aso Kasoro hakuna jamani. Asante sana, tusalimie huko. Haya, mwingine huyu hapa. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Naongea na Rabia kutoka Kijiji.
Haya, kutokea Kijichi, tuambie.
Aso Kasoro hakuna.
Aso Kasoro hakuna ndugu yangu, isipokuwa yeye Allah. Asante. Haya, asante. Kuna haya maumbile yangu na Aso Kasoro. Halo. Halo.
Halo.
Habari?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Kwa jina naitwa Fatuma Mkuko kutoka Magomeni Chuoni.
Haya, karibu sana kutokea Magomeni. Tuambie haya maumbile yangu Aso Kasoro.
Aso Kasoro hakuna.
Aso Kasoro hakuna. Asante. Haya, asante sana. Kura tatu, si ndio jamani? Tuko vizuri kwenye usimamizi eh?
Ndio.
Haya, mwingine huyo hapa. Halo. Halo. Jamani, vipi? Kupitia 0778365656. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Naitwa Suluhia kutoka Bwejuu.
Haya, kutokea Bwejuu tuambie.
Aso Kasoro hakuna.
Aso Kasoro hakuna ndugu yangu, asante.
Haya, na wewe pia.
Asante, tusalimie Bwejuu.
Haya, karibu samaki.
Ah, jamani jamani we. Haya, nitakuja huko.
Sasa itabidi tuite tule kwa macho tu.
Jamani, tule kwa macho, lakini ukinitajia kitu cha vumba. Ah, unanihamisha hapa. Halo. Halo.
Oh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Zima nyie tu.
Hapa tuko vizuri. Nani mwenzetu uko wapi?
Safia Amuri Ali kutoka Uroa.
Haya, kutokea Uroa tuambie.
Aso Kasoro.
Aso Kasoro huyo. Haya, asante sana, tusalimie Uroa huko.
Haya, asante, karibu tule mbasi.
Haya, asante jamani, kitu mbaazi wewe.
Tule. Mbona hivi vitu leo vitamu vitamu?
Na mchana huu
Nakwambia.
Mbaazi kwa tasi.
Hatari.
Fadha, hebu fanya siku tuyazuru haya maeneo.
yani hizo unazipata mbaazi hapa, ufuko pembeni una mchuzi wa pweza huko wa chukuchuku, una chapati zako mbili hapo.
Ah, basi basi Fadha, basi.
Safi kabisa, huko pembeni una mbata, una tende.
Makubwa.
Vipi?
Shida.
Haya, soka soka.
Wazito.
Sambata na mbaazi jamani.
Oka kusudia nazi. Maana mbaazi mwenziwe nazi.
Ushawahi kula papai kwa kawe? Ha?
Ah, wewe Fadha bwana, vyakula vyako toka uliponita.
Bado.
Hajatembelea ukongoroni ule
Anavijua mwenyewe vyakula vyake.
Nisikilize.
Kisarawe.
Kenge hajala.
Mimi kunguru.
Kunguru hajala. Nani ule komba?
Buku buku komba hali
Yaani
Haitwi buku vu, mwenda usiku.
Mwenda usiku.
Mwenda usiku.
Vyakula vya fadha. Wewe acha.
Vitamu vitamu.
Toka aliponitajia kenge sijui kunguru. Huyo buku.
Fadha alinipa kazi hivyo mimi. Akasema sijui kunguru. Akasema na komba.
Tena kinda la kunguru. Hivi kunguru ana nini mle?
Ikabidi kule nakoishi nikamfuata mtu makamo. Anaweza kufika hata miaka 55 60. Akaambia Dida, wanaliwa bwana.
Kunguru.
Komba, kunguru. Nikasema labda yule mlinzi wetu tu pale tu kwenye kazini, maana alinipa kazi kweli kweli. Akaambia tena Dida ukila hilo rosti la komba. Yaani ache. Kwa hiyo
Pandisha hiyo.
Jamani, Aso Kasoro imechukua kura zote tano. Kitayari ile pale nyumbani kwa mama fulani kama ninaiona hivi tayari imeshawekwa juu ya meza na watu wanataka kukata ili wale, lakini wengine wana mziki mzuri huku wakiwa wanafurahi. Jamani, sisi tunaimba na kucheza hapa kwa pamoja kwa wale wote ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo tunavyozungumza, Januari 22 miaka kadhaa iliyopita. Lakini kwa wewe ambaye unatuletea kitu kipya hivi sasa, baba, mama, mzazi, kama una nafasi basi pia tupigie simu uweze kutuambia leo hii imekuwa siku yako njema kabisa kutuletea kitoto chetu kipya.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema pamoja na watoto wetu wawe watoto wema pia na afya njema, malezi
Amin.
Amina.
mema, waje watufae, wazee wao wakubwa na wadogo, wapate elimu bora ya dunia na akhera ije iwasaidie wao katika maisha yao ya baadaye.
Amina.
Kupitia 0778365656.
Amina.
Piga simu tuambie nani amezaliwa. Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Bonge la mtoji Marehani 213 maeneo ya Bambi.
Kutokea Bambi, tuambie nani amezaliwa huko?
Kwanza najipongeza mwenyewe, nimezaliwa tarehe ya leo na mwezi kama huu.
Mashallah, hongera sana, nasi tunakupongeza pia. Ehe, Bambi kumeandaliwa nini leo?
Leo Bambi, si unajua kipindi hichi kwa time hizi mafenesi kwa wingi tuna mashemishemi.
Na hapo sawa.
Ikifika jioni, ikifika jioni ndio tunapiga kile cha Mtume.
Ah, mashallah. Asante. Asante sana, najua leo mambo kunoga huko Bambi.
Naam.
Asante sana, tusalimie na hongera sana, kila la kheri. Mungu akupe baraka.
Pamoja sana na chapuo yote.
Asante. Wanachapuo we.
Chapuo raha.
Halo.
Hello, mambo vipi?
Mambo poa. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Respect Family Sauti of Amani. Mzima lakini.
Ah, mzima wewe tu kipenzi.
Alhamdulillah, Allah anasaidia.
Amin. Haya, tuambie leo nani hapo?
Hayo maumbile yangu.
Leo nani amezaliwa hapo? Tayari tumeshamaliza kwenye ipi kali.
Tumeshatoka ipi kali.
Anyongeza Igombi.
Haya, alozaliwa leo ni Nuruwaisa Hamisi Ahmed.
Asante. Ni mtoto wako au jirani?
Ni jirani yangu.
Asante, mashallah. Ehe, kuna nini hapo leo kwa jirani huyo?
Jirani leo tuna dua, unajua unaambiwa kwenye birthday tutoe nini nini, lakini dua tu inatosha na kusanya watoto wenziwe Jioni Mungu akatujalia, unampiga dua, unatoa sadaka.
Kabisa. Naam.
Itakaloendelea leo hapa kwa amani.
Asante sana, tusalimieni hapo na sisi tunashiriki pia kuitikia dua njema hiyo.
Haya, karibuni nyote.
Asante, asante, asante kipenzi chetu.
Asante, Swaumu wa amani.
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Hali yangu nzuri, nisikia hapo studio.
Studio tuko vizuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Captain Kopo kutoka Bambi.
Haya, kutokea Bambi, tuambie.
Haya, nampongeza leo shemeji yangu kipenzi Riziki ya Mgeni kwa kuzaliwa siku kama leo.
Asante. Umemwandalia nini shemegi yako huyo?
Shemeji yangu huyu nimemwandalia mambo mazuri sana leo.
Haya, asante, nasi tunakutakieni furaha njema.
Haya, inshallah, kazi njema.
Haya, asante sana.
Asante.
Bambi leo watu wamezaliwa jamani huko. Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri, kwema.
Kwema. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Rushda kutoka Mungoni.
Haya, kutokea Muungoni. Nani amezaliwa huko Birushda?
Nampongeza leo halo wake na mwanangu akuitwa Nuru Chwaya akiwa Kitogani.
Amezaliwa halo na mtoto wetu. Haya, ameandaliwa nini leo au unamtakia nini?
Namtakia heri katika maisha yake yote, na pia kuna dua hapa tunafanya fanya nitoke.
Haya, wahi dua ndugu yangu, nasi tunaitikia kwa pamoja huko.
Inshallah. Amen.
Haya, inshallah.
Haya, asante. Simu moja ya mwisho huyu hapa. Hello. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu, nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa faida wasikilizaji, unazungumza na eneo siku Juma pande moja za Matemwe, lakini watangazaji na wadau wananiita mbunge mtarajiwa kipenda 30 mkipenda habari zenu waheshimiwa hapo kwema.
Kwema waheshimiwa, mheshimiwa mwenzetu mbunge mtarajiwa. Haya, karibu, tuambie nani amezaliwa huko.
Mimi hapa na aliyezaliwa, lakini nawapongeza wale wote waliozaliwa tarehe ya leo tarehe 22 mwezi wa kwanza Januari 2026 sawa na mwezi pili mwaka 1447 kwa mwaka wa Kiislamu. Natakia siku njema na mwaka mpya.
Asante sana, nasi tunakutakia kila la heri mbunge mtarajiwa, insha Allah. Mwisho wa siku hii mtarajiwa itaondoka.
Asante, asante. Matemwe.
Haya, asante, tutakuja huko. Haya, watu wamezaliwa leo hii na sisi hapa tuna mwanafamilia mwenzetu jamani, eh?
Ndio.
Amezaliwa, akitoka yeye tunaingia sisi. Siku zote anatupokea kwenye kipindi hiki.
Ndio.
Na anatukaribisha yeye kwenye studio za ZBC.
Kabisa. Ndio.
Ndugu yetu mwanafamilia mwenzetu muite Ikram bin Omar. Leo hii amezaliwa Januari 22, nasi tunamtakia kila la kheri. Awe kaka mwema, awe
Mume mwema.
kwa mkewe, awe baba
Awe baba mwema.
Watoto wake.
mwema kwa watoto wake,
Awe mtangazaji mzuri, azidi, si mzuri, si mbaya.
awe mfanyakazi mwema pia kwa viongozi wake.
Ndio.
Kila la kheri tunakutakia ndugu yetu. Lakini na leo hii hebu tuambie location, tupe location ndugu yetu wapi?
Mi
Au
Muhimu sana.
nimekutana naye mlangoni, nikasema huyu leo mbona ana haraka?
amesemaje?
Yaani ile salamu tumepeana kwa mkono hivi.
Mie kanichunia hajanishtua sasa.
Ikramu location zake Mau,
Lakini katakata kweli kweli leo.
uwanja wa Amani pale New Amani Complex.
Amina.
Ndio location zake.
Amina.
Hizo location, kwa sababu unajua kila mmoja anakwenda,
Leo abadilishe leo.
Katakata leo Ikram.
kila mmoja anakwenda katika zile title zake.
Mashallah.
Ndio.
Umenifahamu?
Sasa hata leo.
Kama angalikuwa DJ basi tena mambo yake yangekutana katika mambo ya DJ, lakini mtu wake yeye mtu mambo ya mipira, mambo
Juu kwa juu.
Hasa DJ Father, basi hata leo siku ya kuzaliwa tena akamwambia watu nitakuwa Mau.
ya sports. Ukienda Mau ndiko aliko.
Pengine keki anaenda kuikatia huko.
Ukienda Mau pengine ndo watu wanaenda kumkatia keki. Unajua Mau kwa kunachezwa mpira, hakuchezwi mpira, watu wanakutana pale, wana michezo.
Ndio. Kabisa,
Viongozi mbalimbali wanakutana pale.
Kwa hiyo tukamsakie Mau.
Sasa Mau Ikramu akupe location nyingine ya wapi? Foro.
Hakuna.
Sasa leo ndo
Au kule maeneo
Leo
abadilishe.
kule labda Amani mkoa.
abadilishe.
Sio sehemu zake hizo.
Leo abadilishe.
Hawezi.
Au ana location nyingine wapi hapa? Hapa hapana.
Kikwajuni.
Hapa chini hapa anaenda kupata mihogo kwa mama Tili, mihogo na chaza hapa.
Na chaza chaza.
Hapo si kwa ajili ya ofisi kukazia kazi ya tumbo. Lakini location zake hasa kama hayupo hapa kazini, basi ni Mau. Mimi napajua location zake.
Kwa hiyo tutaenda wote.
Atatupeleka DJ Faza.
Mau licha umisa kufuata na wewe. Mau.
Haya, tumsindikize basi. Kitu amewekewa Ikram bin Omar na rafiki yake. Sijui rafiki umeanza lini? Fadha, huyu rafiki yako wewe umeanza lini?
Ikramu mimi nampenda. Kwanza muulize salio lisije likaisha.
Salio limo.
Alafu nitakuja kukujibu baadaye.
Jamani, si tupo na Ikram hapa live kupitia simu na tukasema hapa kwa sababu tulikuwa tunabishana location.
Mwana sport.
Kabisa location.
Location kuna rafiki yake hapa anajifanya anamjua sana Ikram. Mara anatupeleka, huyu atakuwa Mau, atakuwa Amani.
Amani Complex.
Kizingo.
Mimi nikasema haiwezekana Kizingo kwa sababu pia mitaa yake.
Kizingo. Kizingo.
Ikram,
Naam.
hongera kwanza.
Asante.
Ay, hongera kwa kuzaliwa. Hapa una rafiki yako huyu, Father anasema rafiki yako sana huyu.
Kwanza rafiki yangu mkubwa sana.
Hongera, hongera baba.
Hongereni, hongereni, hongera kwa kupata rafiki DJ Father.
Ni mmoja kati ya marafiki zangu wakubwa mno.
Subiri tu. Hebu tuambie, tulikuwa tunabishana hapa kuhusiana na location, maana tunataka tuondoke sasa hivi hapa ili tujue uko wapi.
Location.
Father akatuambia we location zako ni mbili tu.
Mazawadi yetu.
Sasa ni Kizingo.
Ukiacha Mau Amani. Amani. Mimi nikasema Kizingo, huwa nakusikia unapita pita kule.
Kizingo.
Kizingo.
Hebu ya leo.
Mimi ya sasa tupo Kizingo hapa.
Hivi sasa hivi upo Kizingo?
Nipo Kizingo hapa natafuta kitoweo na kurekebisha mambo kidogo.
Mhm.
Ala, kwa hiyo sisi hasa tukufate wapi?
Nyinyi mtapanga hapo, mimi nitakuja hapo hapo ofisini muda sio mrefu.
Utakuja kutuchukua na gari yako?
Nitakuja hapo ofisini, nitajua nyinyi ndio mtasema wapi tunaenda.
Ala, asante.
Asante, asante.
Hiyo tumeipenda.
Asante.
Tena tumesema leo lazima ubadilishe, lakini tusipelekwe Mau wala Amani.
Tumeipenda hiyo.
Huko hatuendi, mtasema nyinyi mnaenda wapi? Mkitaka Dar es Salaam, mkitaka Dodoma, mkitaka mtaenda.
Sasa uko mbali, si wengine hatujaaga Ikram.
Hatujaaga mbali sana huko.
Mazingira ya hapa hapa.
Kurudi siku hii leo leo tunarudi.
Haya, kama leo leo sawa.
Mambo mazuri.
Hakuna kulala kwa leo leo.
Haya basi, asante na hongera sana ndugu yetu.
Shukrani. Mbona mna miaka mingapi? Mna haraka haraka tu.
Miaka mingapi haya?
Sasa hilo jambo la kuniuliza mimi au nyinyi sasa unaona sasa mnaharibu.
Miaka mingapi tunakuuliza?
Si mzee sana wala sio kijana sana.
45.
Haya, kwa heri.
Lakini Ikramu yote na yote si kwa kupendeza hivyo ndugu yangu. Hongera.
Asante sana.
Hajapendeza chochote.
Amina, Amina we Ikram leo hujamuona.
Hajapishana naye huyu leo.
Leo sijapishana naye huyo mtu.
Hajapishana naye.
Haya jamani, tuwe zetu, manake Ikram anaweza akatupitia sasa hivi hapa. Kwa hiyo akitupitia si tuwe tayari tayari hapa jamani.
Lakini cha kufurahi nimeamini pia kuwa urafiki wake na DJ Faza ni wa kudumu. Kwa sababu location zile zile na we hukupotea sana.
Nimekubali. Anazijua.
Sisi cha ziada kwa leo hatuna kukuletea katika chapuo. Amini leo ni siku ya 4. Humu ndani tunaendelea tabasamu furaha, maana mdogo wetu wa damu humu ndani leo ni siku yake ya kuzaliwa. Hongera pia kwa wazazi wake, kama wahai, kama wametangulia, Mungu awajalie kila laheri pia. Mimi ni TIDA mama yake na Hassan, Hadija Hassan, naamini kesho ni siku ya Ijumaa. Vile vitu vya Ijumaa hapa ustazi wetu tunaye Muharram atatuelekeza, tutaenda naye sambamba kweli.
Muharram.
Na siku hizi alhamdulillah Ijumaa sio ngumu tena.
Ijumaa nyepesi sana.
Ijumaa imekuwa ipo nyepesi kweli kweli. Kula chuma.
Wenzetu.
Wakati tunatangazia kingamuzi cha Baiti na tukamtangazia yule fundi wetu mahiri, fundi makini Abdul Basit Chapa Mswati, akanambia vipi, usisahau kusema kwamba vingamuzi guarantee ni miezi 6. Unaponunua kingamuzi ni jambo ambalo nililisahau sana. Unaponunua kingamuzi una guarantee ya miezi 6. Kama kimetokea mushkeli yoyote,
Unarudisha
unarudisha, kinaangaliwa kama kina nini, unapewa chingine kipya bure kabisa. Mimi naitwa Shahamadi, mtoto halali wa Hamadi Salehe, mjukuu wa Saleh bin Daudi, Muhindi wa Kusini Unguja.
Asante muhindi wetu.
tena. Mama mipango.
Mwenye mipango yangu mjini.
Tuonane kesho panapo majaliwa.
Mungu akipenda.
Panapo majaliwa.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Umeyataka Amina, utamalizia. Si ulisema siage? Au vipi DJ Faza?
Sana gani?
Wage.
Umeyatafuta, umeshayapata.
Hata hiyo pia ile.
Sasa walialia.
Hatari jamani, anaitwa DJ Father, sichoki. Anaitwa DJ Father. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu, na kima haji mjini bila mtu.
YouTube.
Okay. Hatari jamani, mimi naitwa Amina binti Mchezo, nikwambie tu kesho na usiku tutakutana hapa muda na wakati kama wa leo. Tuwatakie mchana mwema. Tunaendelea kukukumbusha tu kuhusiana na Bite, ndio habari ya mjini. Mambo ni mengi. Ijumaa kama kawaida yetu. Mtaka kusema mimi
Na zawadi yako mama leo sihaba.
Ya
Ukitoka hapa hata ukienda kwa makamu wa pili pale basi
YouTube.
napata mpunga.
Pendeza mama.
Asante.
Pendeza.
Mpunga utapata cheju
Umenisifia. Umenisifia
Na hii hapa ni
Amina.
mwisho.
zawadi yako.
Asante.